Kaja mtu anaambia Nyerere kaja kutoka Dar es Salaam, yuko Zanzibar Hotel, anataka kuonana na wewe. Nikamwambia leo Ijumaa nakwenda kusali, nikishasali nitapita. Kaenda kusali kule nilikuwa pamoja na Sheikh Miraj Shalab. Sheikh Miraj Shalab alikuwa naibu rais wa Hizbu. Hizbu tumeshaunda watu ule. Na mimi ni member. Basi nikamwambia Sheikh Miraji kwa Nyerere yuko na anataka kuonana na mimi, twende tukaonana naye. Tukenda. Kwenda Sheikh Miraji, Sheikh nani Nyerere Zanzibar Hotel, akasema nataka pahali faragha kuonana. Kaambia twende nyumbani. Basi wakaja nyumbani. Akaja nyumbani, kaja yeye Nyerere na Karume na Zuberi Mtemvu. Zuberi Mtemvu alikuwa ndo secretary wa TANU kabla ya Kambona wakati ule. Na jamaa wengine wako, Mtoro Rehani alikuwa hapo. Bakari alikuwa carpenter wangu, lakini kumbe ni mkubwa katika Africa Association. Asili yake kama Ramadhan Madafu, watu wa Lindi.
Bakari Jabu.
Ha?
Bakari Jabu.
Bakari Jabu. Basi kaja madai ya maombi ya Nyerere, akasema kwa uchaguzi unakuja na serikali imetoka kwa kuwa imesema kwa kuwa shuruti ya kupiga kura ni Uzanzibari, mtu lazima awe Mzanzibari. Sasa hili jambo ni pingamizi, wanataka ifanywe nini? Awe raia wa Mngereza, si raia wa Unguja. Kaambia jambo hili kwanza hatukulitia sisi, wametia serikali ya Kiingereza iliyopo hapa, na wao hawakutia kwa sababu hawakutia ila kwa sababu kwa hawawezi kufanya jingine, kwa sababu kuna sharia hapa ya uraia. Hii nchi si ya Mngereza, si koloni yake hii. Hii inahamiwa tu. Hata unaona ndio huoni bendera ya Mngereza imetiwa chini hapa. Ikitiwa nyumba ya Mngereza iko katika nyumba ya resident kule, kama ilivyo katika mabalozi wengine. Hakuna ruhusa kutia bendera ya mtu mgeni katika ardhi ya Zanzibar. Bendera inayotiwa katika ardhi ya Zanzibar ni ya nyekundu tu basi ya hapa. Uraia wa hapa haukugeuka, mfalme hakugeuka, na sisi raia hatukugeuka. Sisi sote hata pasipoti zetu zinaandikwa protected person of Zanzibar, haiandikwi kuwa ni British subject, sio kama Kenya au Tanganyika. Basi hawa hawawezi kugeuza uraia. Mimi naona bora mpatane bwana, kama hamkupatana hamtupatana tena. Naambia hatuna ugomvi ati. Hatuna ugomvi. Karume kashika, kila mtu sisi ni watu wote hapa asili yao mainlanders. Kwani mnapiga? Hata naambia pia pingwe mtu yote yule. Uraia ni kuzaliwa, na kama hukuzaliwa ukishakaa miaka 5 unaweza kuandika we kutaka kudai uraia ukapata. Kama huna ila nyingine utapata. Ndio hii tajnisi. Basi Nyerere hajitii naye, ila anasema bora msikilizane bwana, kama hamkusikilizana sasa hamtosikilizana tena. Tukakaa muda, maneno yeye ndio haya, tunakwenda tukirudi. Mwisho wake wakasema kwa tunataka utupeleke Raha Leo. Nikawachukua katika gari yangu nikawapeleka mpaka Raha Leo. Kufika uwanja wa Raha Leo kaniambia basi hapa panatosha. Nikawateremsha, sikujua nakwenda wapi. Pale kumbe ndio pale ndio wakaenda wakafanya ndio asili ya kuunda Afro Shirazi.
Basi inaonyesha kwamba Nyerere alikuja kwa kujua kwamba anakuja kufanya kitu gani.
Ndio.
Manake wanasema kwamba Nyerere hakuiunda Afro Shirazi.
wala hakuisaidia.
Na
Lakini siku hiyo aliokuja Unguja alikuja kumtembeza mgeni wake. Alipokuwa mkutano upo, wakamwalika kwamba ahudhurie tu katika ule mkutano, lakini si kama yeye alikuja makusudi kwa ule mkutano.
ndio.
Yeye alikuja kwa kumtembeza mgeni wake, na kwa mujibu wa maneno haya sasa hivi inaonyesha kwamba alikuja makusudi kwa jambo hili.
Kaja makusudi, makusudi, makusudi.
Na hata kuna vitabu kadha vilivyoandika kwamba kaja kuiunda Afro-Shirazi, kama kitabu The History of Zanzibar alioandika Ayani na wengineo wametaja kwamba kaja kwa lengo la kuiunda Afro-Shirazi.
Na na
Ndio, lakini kitabu cha Mapuri na cha Mlina na Matoke wameandika kwamba amealikwa kuhudhuria, alikuja kwa sababu ya kumtembeza mgeni wake, ndio alivyoandika, ambao si kweli.
na
Ukweli kaja makusudi kwa sababu ya jambo hili.
Basi hiyo ndio ninavyojua mimi mpaka hapo. Ama tafsili ya mkutano na nyumba gani waliokutana na nini, Sheikh Amani kaieleza katika kitabu chake.
Na walikutana katika nyumba hiyo, hasa ni nyumba ya Karume yake, mali yake, lakini wakati huo ilikuwa kakodisha Maalim Hija Saleh na Maalim Haji Ali, walikuwa wao ndio wako ndani.
Na Hajali
Kwa hivyo aliwataka wampe waitumie kwa mkutano. Walikutana pahala panaitwa Mwembe Kisonge, ndio walipokutana, karibu na Raha Leo.
na karibu na Raha Leo. Basi sijui pana nini zaidi tena kuliko hiyo ndio nimeeleza mpaka kuunda Afro Shirazi. Afro Shirazi sasa ikaundwa kwa sababu nini? Upande mwingine hii Afro Shirazi imeundwa, Nyerere ndio aliokuja kuunda, lakini kwa uongozi wa serikali ya Kiingereza. Aliyekuwa ule uchaguzi utaokuwa na 1957 ulikuwa wakati ule ulipoanza, chama cha siasa kweli kweli kiliokuwako Unguja ni cha Hizbu tu, Zanzibar Nationalist Party. Kwa hakika na kimebaki kuwa ndio hicho tu, kwa sababu kwa kuwa ndio chama chenye lengo la kisiasa, jina la kisiasa, katiba ya kisiasa na mwenendo wa kisiasa peke yake. Hakina ukabila, hakina udini, hakina chochote isipokuwa kupigania mambo ya siasa tu. Dini imo ndani yake kwa sababu ya kukua inataka watu wawe wamoja, kwa sababu dini inataka umoja vile vile. Ama lakini hakina ukabila au dini fulani ndio iwe peke yake. Lakini watu wote, na ndio maana ikakusanya watu wa kabila zote, wa dini zote, wa madhehebu zote. Hata magoa takriban karibu magoa wote ambao ni Macatholic walikuwamo katika, walikuwa wamesupport Hizbu. Basi ilipoundwa hivyo sasa Waingereza wakaona tabu na uraia umeshakuja kwa kuwa vile. Sasa African Association kulikuwa na vyama hivyo, African Association na Shirazi Association. Shirazi Association ni wananchi wa Zanzibar. Takriban ndio wote ni raia wa Zanzibar. African Association wengi wao ni wageni waliokuja kufanya kazi tu pale, ni wapita njia. Wengi wao ni wapita njia, si raia wa Zanzibar kwa kuzaliwa wala kwa kuchukua tajinisi. Mwenyewe Karume hakuzaliwa Zanzibar, japo kwa mkulia wa Zanzibar, kaja mtoto mdogo, lakini Hakuzaliwa Zanzibar wala hakuchukua tajinisi, hakuchukua uraia, wala wazee wake, hana mzee, hana baba wala mama na nini aliozikwa pale. Mama ndio kazikwa baada yake, ambayo hata Kiswahili chake alikuwa hana Kiswahili wala. Lakini ikawa sasa tabu sasa, ikija uchaguzi wanaona members wa African Association hawatakuwa na haki ya kupiga kura. Na Karume akasema Miembeni dhahiri katika mkutano wa dhahiri kwa kuwa sisi hatutoingia katika uchaguzi, kwa sababu anajua hawana, hawapati, hawana, hapana, hawana watu. Sasa njia ya kuvuka pale, katika waangalizi wa uchaguzi walikuwa kwa watu wawili, wazungu wawili. Mmoja anaitwa Mr. Penny alioletwa kutoka Sudan, na mwingine ni Mayhew. Huyu Mayhew alikuwa ni DC wa Tanga, kaletwa makusudi na serikali ya Kiingereza amsaidie yule Penny kuendesha uchaguzi, awe deputy supervisor of election. Na hakika ndiye aliyekuwa akiendesha ile idara, yule Mayhew. Mayhew kaja maksudi kutengeneza maslaha ya watu waliotoka nje, waliotoka Tanganyika kuingia. Sasa yeye ndio akafanya kila njia kwa sasa, akafanya kila njia kwa kuwa yeye pamoja na mkubwa wa idara ya administration ya utawala. Idara ya utawala ilikuwa chini ya Mngereza mmoja anaitwa Stringer, ambaye vile vile alikuwa ni habithi kwetu sisi. Huyu ni mzungu aliyokuwa Kenya, alitoka Kenya, mwambao ya Kenya. Basi kaja na fikra zake hizo hizo za nje za wazungu wa Kenya. Basi kaja yeye pamoja na Mayhew wakafanya kila hila kuunda Afro Shirazi, kuwakusanya African Association na Shirazi Association. Kwa maslaha gani? Maslaha gani? Kwa kuwa Shirazi na zamani walikuwa ndio hapana hasama kubwa kama baina ya Shirazi Association na African Association, ndio hasama kubwa kuliko kila kitu, ugomvi mkubwa. African Association wakidai kwa kuwa Mashirazi ni wageni, hawa ni Mairani, hawa ni Mapersian, na lazima wachukue passport, mpaka wamepeleka Ulaya na mabarua na ghasia na nini na madai. Na katika magazeti lao walifungua gazeti wanaita Afrika Kwetu, kazi yake kuwatukana Mashirazi. Basi ile ndio wakafanya, na wameandika katika ripoti yao, katika ripoti ya Penny na Mayhew iko kwa this office, ofisi hii pamoja na administration, yani idara ya utawala, ndiyo iliyoifanya, iliyounda, iliyowakusanya African Association na Shirazi Association kufanya Afro Shirazi Party, and so saved Zanzibar from one party rule of a dangerously familiar type. Na kwa hivyo ikaokoa Unguja, ikaokoa Zanzibar isiwe na utawala wa chama kimoja wa hatari unaojulikana kuwa ni wa hatari sana. Maana yake ingekuwa Hizbu tu inaunda serikali. Ndio na sasa kwa sababu ya kuipinga Hizbu ndio ikaundwa Afro Shirazi.